Mbona umejikausha kama sifai kununulia nguo ya kusalia?
Mimi nanunulia nani?
Mimi na wewe naifaa kumnunulia mwenzake nani?
Kwa kuwa wewe binadamu, mimi sio kwa mtu navaa manyoya.
Oh, navaa baya.
Unauliza unaweweseka. Kanzu ni abaya za kiume na mimi ninunulia kusalia au mimi sifai kusali? Kila mmoja amnunulie mwenzake kama tunavyoshirikiana kwenye mambo mengine. Sijai kuomba hata hela ya kwenda kunyoa, ninunulie nikununulie.
Kama kutaka majukumu, uliweka mwanamke ndani ili iweje?
Ili ule unizalie unilizishe, sio kunifilisi. Wewe wapi ulishasikia mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake kwenda kununuliwa abaya? Ushala njaa hapa wewe. Una nguo ngapi za kusalia mpaka upate mpya? Kwa akili gani kwanza mpya ulionao ya kuvaa abaya? Kusali penyewe mpaka Mungu akutishe. Ukutane na ajali huko uone ushuhudie ubongo wa mtu upo chini ndio utakimbilia kusali. Ramadhani kufunga unafunga lakini kusali usali. Kazi kusukulo tu Instagram. Kichwa kimejaa mende. Mama, sina habaya. Kama nataka habaya nenda kwa Dudubaya, na habaya nzuri paka zenye nyaya za umeme zikupigishe shoti umheshimu mume wako.
Kiufupi nimeshachoka. Watakusaidia kuhudumia wenzako. Kama umeshindwa, mimi nipendezeshe nani? Mwanamke pambo la nyumba, wewe hujui.
Kwa pambo gani lililo katika mshikio? We pambo stuli ya nyumba, matatizo yote napandia kwako. Hesabu ya wiki nikipiga sinakula mwezi mzima. Kama ni abaya mama sinunui. Kalete migambo, polisi, fidifosi, wanajeshi, Al-Qaeda, Al-Shabaab, Boko Haram, Iraki wapigie simu walete mabomu lori 5. Sinunui abaya. Uleti kanzu utasalia vya kushindia. Mimi tasalia suruali zangu za kushindia, ubaya ubwela. Tumeoana, akufunga ndoa mmoja. Hizi ndio shida na raha. Kwenye shida tutoboke wote, kwenye raha tukenue wote. Utaki dai talaka, ukanisaidia kulea huko. Natamani sana maisha yangu yenyewe kiroba cha simenti bado cha kwako. Umepagaa wewe eti. Hapa ni mwendo wa bata trade. Mabadilishano, habaya ya kike kwa habaya ya kiume, upo nyonyo. Hiyo soda kunywa mwenyewe kupalie. Hivi humu ndani kuna wanafunzi au ni mawe ya kunolea visu? Mna faida gani kulipiwa ada? Na nyinyi ndio mkifahamu wozi kazi kwenda kujaza nafasi za makaburini, miili imejaa maji ya ujinga tu. Mnanyweshana darasa zima. Leo nitafanya kitu ambacho hamjawahi kufanywa. Kipigo changu bora upigwe risasi. Haya, nani Kasembo Jacobo, njoo mbele. Harakisha harakisha. Nianze kukukata wewe kwanza utepe wa ujinga.
Na mwalimu, nimefika.
Nimekuona na narudia kwa faida ya wote. Nilitoa dictation imla inayosema mahinemu is Johnny. I have 12 years holiday. Mahidadi is dash dash. Hapo ilibidi ujaze nafasi ya kazi ya baba yako kwa Kiingereza. Mwisho nikasema I love to play football. Yamu nikasema and I love to play for God. Haya, nasoma ulichokiandika. Huyu Batamzinga ameandika hivi: Mahilavu is John. I love you. I love you 12 holiday years to play football. Napenda kukimbiza magari. Mahidadi is Mkaman. 0693557972. Hiyo namba ya simu ya nani?
Ya baba.
Kwa hiyo umeweka namba ya baba yako muuza mkaa, tumwagize mkaa au sio? Mahiravu is John. Umeitolea wapi? Na kupenda kukimbiza magari. Gari gani la ujinga au? Hiyo 9 10. Hii pua umechora hapa ya nani? Alafu ina tundu moja dogo, pua pipa pa kupumulia tundu la sindano. Hii pua ya kuteseka na hewa umechora ya nani? Kuwa tu mkweli.
Mimi Kitufe amenicholea.
Ah, kumbe mmefanya collaboration. Kitufe njoo mbele. Nisome naye ulichokiandika afu tuongee kiutu uzima. Niwafanye na mimi collaboration ya maumivu. Njoo baba, nisome ulichokiandika kwa shati lako.
Kasembo ja ukweli huyu, mimi nimemwambia asinitaje, kaenda kunchoma.
Kubabeki. Njoo kwanza hapa, sogea karibu yangu nikukumbushe kipindi mama yako anakufinya karibu na kengele. Huku na kuhoji. Sogea hapa. Haya, sogea sogea. Haya, leta haya mapacha. Haya, soma mwenyewe. Umeandika unaitwa nani?
Baba, naitwa Yomba Ubweche.
Safi. Siku hizi unaitwa Yomba Ubweche. Unajua maana ya ubweche?
Alimama nanitoa ngozi.
Nataka nichune kabisa, nianike nje wanafunzi wengine wapate fundisho.
Nanitoa ngozi.
Nataka rudi nyumbani na ngozi moja, nijibu swali, ile pua ya nani?
Yako hiyo. Yako.
Aha, mimi nina pua 6 kwa 6.
Bali
Alinchongesha baba yako. We kojoa lakini nisione mkojo. Kwenye kazi yako ya baba yako umeandika you hadadi is what?
nimeandika my daddy Hizi shuzishini.
Safi. Safi, shuzishini. Shuzishini ndo nini? Mjambaji au?
Amna mshona viatu.
Kwa nini usingeandika shuzi viraka mani eh? John mkamwandika na miaka 24 ulimzaa wewe?
Nimejumlisha.
Ah.
Nimejumlisha.
Aha, sisi tunaandika imla, wewe unajumlisha. Unaingiza hisabati kwenye English, wewe una akili sana eh?
Mwalimu Yombo.
Hebu toka. Nitakuita raundi 2. Uje uniambie bahari umetolea wapi wakati nasoma imla. Na wewe uliocholewa pua, kaandae mbavu leo nitazivuta mpaka nzitenganishe. Sasa hivi siwapigi na fimbo. Hiyo level mshavuka. Nitahakikisha kwenye graduation yenu mnafanya hamna viungo. Mtapokea vyeti hamna macho, mbavu, sijui moja la nini, sijui mara vitu vimepinda.
Mwalimu Yombo.
Leo haya, katulie, katulie huko usubiri maumivu, siku nyingine mtakuwa makini.
We Mwalimu Yombo.
Lopoka cha kuelimisha.
Muda wako umeshaisha, umelia muda wangu kwa ibada ya 15 nzima.
Mwalimu nani? Ujua mwalimu Ashura? We ni mwalimu mzuri wa Kiswahili na mimi hapa natumia Kiswahili. Acha nimalizie kufundisha. Kiufupi labda tumalize tofauti zetu. Mimi niwe tu mkweli na kinyongo na wewe. Uliniita mimi mzee?
Unauliza unashtuka. Wazee wenzako wakifika umri kama wako wa kisirani cha muda wote wanastaafu. Shule nzima somo lako ndio hisabati, wanafeli wanafunzi kuliko maelezo. Wewe hauoni aibu?
Nione aibu natembea kinyesi usoni. Eti wazee wenzangu ni visirani. Unakijua kisirani changu wewe? Sasa ngoja nikuoneshe kisirani maana yake ni nini. Ngoja nikuwashie injini ya kisirani. Kolomeo test 1 2 1 2 1 2 test. Alright. Kisirani ni nini? Kisirani ni hiki. Yaani umetoka ulipotoka huko na shape yako kama figa ya shulini, shape imejikatakata, shape haieleweki, kichwa kiwiliwili, miguu vyote haviendani, kichwa si piano, kiwiliwili ya boda, miguu alitopu kama kameumbwa na makampuni tofauti, akili kameagiza China. Wewe unamjua mzee? Eti mzee nilipiga picha matukio ya vita ya kwanza ya dunia. We kinjwanjwa nini? Wajua maana kinjwanjwa? Kinjwanjwa ni pombe kali. Kazi kulewesha tu walimu wenzako shule nzima, kila mwalimu wa kiume ni kaka yako. Kumbe mchana mchana kaka, usiku baby. Na nyie wanafunzi haya hayawahusu. Sasa nikasikie nje nitamzika mtoto wa mtu nyuma ya darasa. Narudi kwako wewe makalio ya bata. Kazi kuwalisha tu, kujisaidia haja ngumu kwako ishakuwa kazi. Somo la nidhamu ulipata kiu, somo la heshima ulipata zedi. Mbona mimi haunitagi kaka? Unajua kabisa yule kiumbe apendagi uasherati. Kila siku ukifika shule kama soma wingu ni mvua imenyesha. Yaani unaingia shuleni mpaka mbingu inalia, kazi tu kunyongesha walimu kwa magonjwa yako yaliyoshika namba moja Afrika Mashariki. Likipita gari la kuchangia damu, walimu wote ulioshikanishana nao miili wakienda kuchangia damu, wakaenda kupelekea wagonjwa, wagonjwa watapinduka na magonjwa yasiyojua. Kazi tu kugawa majibu, wanafunzi wanafaulu, kumbe unagawa majibu. Wazazi hatujui. Hapo hapo unakuja kunisababisha miguu kama msumeno nikiwa fundisha. Unajielewa kweli wewe?
Nani, class nani? Helena, Mwalimu Yombo akimaliza kufundisha njoo niite.
Ah, kwa hiyo umeniachia.
Ndiyo, malizia tu, ngoja nikajiandae.
Haya, Kitufe na mwenzako njooni mbele tuendelee tulipoishia, na nitahakikisha leo mnarudi nyumbani na homa. Kesho leo wenu nisione mtu kaja ajaja shule kisa maumivu. Mtatafuta shule ya kwenda kumalizia masomo.
Unasema mwanao karudishwa kisa hana nini?
Kaniambia karudishwa nyumbani kisa hana akili na Mwalimu Yombo si Mwalimu Yombo.
Mwalimu Yombo, ngoja nimuite.